Amen. Baada ya heri nyingi za Christmas, manake upokee baraka ya Christmas. Narudia tena, upokee baraka ya Christmas. Amen. Nataka nizungumze kidogo juu ya ujio kama mambo matatu ama manne juu ya Christmas. Sema Christmas. Wengine wamesema Yesu hakuzaliwa tarehe hii, wengine wanasema alizaliwa tarehe hii. Wangapi wanasema Yesu hakuzaliwa tarehe hii? Inua mikono juu. Asante. Wanaosema Yesu alizaliwa tarehe hii, wanasema Yesu alizaliwa tarehe kama hii. Wanaosema hatujui pia ni vizuri. Inua mikono, hatujui kabisa. Haya, nyinyi ambao mjui, baadaye mninunulie soda, makofi kwao. Mmepata dini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi sitaki nikwambie Yesu alizaliwa lini. Hiyo siku huko. Sawa wapendwa? Nachojua nataka nikwambie hivi, alizaliwa tarehe 25 ama hakuzaliwa tarehe 25, ila alizaliwa. Kweli sio kweli? Sasa hilo lisikusumbue. Biblia inasema Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu. Walitunza kumbukumbu, hawakutunza kumbukumbu, ila nachojua jopo la Wakristo liliamua kwamba wakati miungu mingi inaabudiwa siku ya kuzaliwa, hata watoto mdogo wana siku yao, si ndio? Tunaposema ujio, namba moja ni tendo la kuja kwa mtu maarufu au kitu maarufu hapa duniani. Tunaposema ujio wa Yesu, tuna maana yake ni ujio wa mtu maarufu. Maana yake mtu maarufu akija kwenye taifa lazima habari zake ziandikwe. Kweli sio kweli? Mtu maarufu akija kwenye mji lazima ziandikwe. Kweli sio kweli? Au tukio maarufu likitokea linabadilisha historia, linabadilisha lugha, kwa kuwa linaandikwa. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia ujio wa Yesu, tunamaanisha umaarufu wa Yesu ulipoingia duniani, kuna vitu vilibadilika. Ujio wa Yesu ulipokuja duniani, kuna mambo dunia ilitikiswa. Haleluya. Sasa unaposherehekea ujio huu, maana yake ujio ukipokea katika roho ya kweli, kuna vitu vitaharibika, kuna vitu vitainuka vizuri. Na mimi niko hapa nataka upokee ujio wa Yesu kivingine, sio kwa kawaida. Hata kama hauna pilau, upokee ujio huu, utaangusha falme za mateso, utaangusha falme za giza, utaandika historia nyingine katika jina la Bwana. Haleluya. Ujio namba mbili, maana yake nini? Ujio ni kutokea kwa tukio maarufu sana hapa duniani. Ni kutokea tukio maarufu sana hapa duniani. Hapa duniani ambalo limebeba historia. Kwa mfano, kwenye Biblia ilipotokea tauni iliandika historia, tunasoma kwenye Biblia kweli. Hapa duniani ilipotokea ndui iliandika historia. Ilipotokea poli iliandika historia. Ilipotokea viwete wa karibuni, ugonjwa uliotokea corona, ilipotokea corona ilileta historia. Na mtu ananielewa? Mpe Yesu makofi katika jina la Bwana. Nataka unaporudi nyumbani, acha kuwe na unyonge. Jamani, haleluya. Kuna watu wamekosa nguo, yaani moyo hana raha. Kwenye ndoa leo vurugu, hujanunulia nguo, unanuna mpaka teka takataka nilizokukanyaga. Hapana, changamka katika jina la Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Sio kama hizi maleta ugomvi kwenye familia kwa sababu ya kutokuelewa. Nilikuwa nahitaji kupika, nilikuwa nahitaji kufanya, lakini namba moja tunautazamia ujio wa kihistoria, ujio wa mtu maarufu ambao maarufu wake haujafutika. Walizaliwa kabla yake wengine maarufu wamefutika, wamezaliwa baada yake wengine maarufu wake umefutika, lakini Yesu maelfu maelfu kwa maelfu ni ujio wa kipekee. Leo naposherehekea ujio, nasherehekea ujio wa pekee ambao kimaanisha lazima ulete alama ya pekee. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Sasa basi, ujio huu wa Yesu Kristo hapa duniani ni ujio wa habari njema. Ni ujio wa habari njema kwa mataifa yote, kwa lugha. Kuna mtu ananielewa? Ni ujio wa habari njema kwa watu wa lugha, kwa mataifa. Kuna mtu anaelewa? Soma Ufunuo, ili nasoma Ufunuo.
Ufunuo 7 mstari wa 9.
Ufunuo 7.
Ufunuo 7:9.
Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana, ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu,
Nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, kila kabila na jamaa na lugha,
watu wa kila taifa, kila kabila, na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikwambie, ujio wa ugonjwa ulipokuja kwako ulikunyong'onyesha. Ujio wa roho ulipokuja kwako ulikutesa. Ujio wa Yesu ukiingia kwako, kuna vitu vitanyamaza. Ndio maana kwenye mikutano ujio wa Yesu ukiingia kwa mtu, kama alikuwa na mapepo atatetemeka, yatamwangusha chini, yatamtoka. Niko hapa, yamkini hauna mapepo, hauna chochote, lakini hicho ambacho kinakusumbua, ujio huu uingie ndani ili ukiondoe hicho na ubaki huru katika jina la Bwana wa majeshi. Makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kabla haujamsifu Mungu leo. Wakati mwingine unataka uinuliwe na watu wa sifa. Ukijua hili wewe mwenyewe utacheza. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wewe utafurahia. Na nataka nikwambie, naongea na mtu hapa, ukifurahia ibada hii haipiti siku 7 umepokea kitu cha kima katika jina la Bwana. Haijalishi umetegwa mara ngapi, haijalishi ni mnyonge kiasi gani. Na naomba niwaambie leo, nataka kila mmoja aliyeko hapa na ambaye hajaje mshirika hapa, historia yake ibadilike katika jina la Bwana. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kipengele cha pili sasa basi, kama ujio huu ni ujio wa ajabu sana, uliotangazwa na Mungu mwenyewe kwa mataifa yote. Tumesoma Mwanzo 3 mstari wa 14 hadi 15. Nataka nikwambie huu ni ujio wa ushindi mkuu kwa kanisa la Mungu. Ninaposema kanisa simaanishi jengo, namaanisha mwili wa Kristo. Mtu aliyemkiri Kristo, amemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ndiye anayemsema kwamba kwake ni ushindi mkuu. Yaani lazima unaposherehekea Christmas na baada ya kusherehekea Christmas, kwa unautazama ujio huu, nini kinanisumbua, nini kinanikwamisha, nini nikiambaza, nini ni ukuta kwangu, unarudi kutafakari ujio wa Yesu Kristo siku alipokuja duniani. Mbinguni kulikuwaje? Duniani kulikuwaje? Maandiko yanasema malaika alipokuja akasema, msiogope, nimekuja kuletea habari njema. Namba moja, kama kuna ukuta, kama kuna madhabahu, kama kuna vizuizi, hautaogopa, maana ujio wa Yesu una nguvu ya kuondoa hayo. Watakufa wengine, utabaki kusimulia habari za utukufu wa Bwana. Kama unaamini sema naamini, napokea katika jina la Yesu. Haleluya. Ujio huu ni wa kipekee na ni wa ajabu, umejaa miujiza, umejaa maajabu. Tangu Yesu amezaliwa, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, wachawi wanaacha uchawi, waganga wanaacha uganga, watu ambao tulikuwa tueleweki tunaeleweka. Hebu pokea ujio katika jina la Bwana majeshi. Jamani, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaenda pamoja? Iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Ni ushindi usio wa kawaida, na nataka uhame hatua fulani. Ulikuwa hatua ya hapa, nenda hatua ya hapa. Ulikuwa hatua ya hapa, nenda hatua ya hapa, nenda hatua ya hapa. Mwekee adui mstari kwa ujio wa Yesu, kwamba adui, huu ni mstari wako, hautavuka uharibu mali yangu, hautavuka uharibu watoto wangu, hautavuka uharibu ndoa yangu, hautavuka uharibu afya yangu, hautavuka uharibu maono yangu, hautavuka uharibu ujenzi wa nyumba yangu, hautavuka uharibu ujengo wa masomo yangu. Naongea na mtu hapa, mwekee mpaka shetani, mwekee kikomo shetani, maana alishashindwa. Mungu akubariki, maana alishashindwa. Wajikusanye wasijikusanye, wasome jina lako wasisome jina lako, waokote nyayo wasiokote nyayo, umezaliwaje haijalishi. Ujio wa mfalme wa wafalme, wenye nguvu ya ajabu, wenye nguvu ya wokovu, wenye nguvu ya baraka, wenye nguvu ya uponyaji.
Yenye nguvu ya hekima. Haleluya! Pokea tena viwango wewe. Sio siku ya kawaida hiyo, sio siku ya kunywa pombe, sio siku ya ulevi, hapana. Ni siku ya kuchomoka kwenye mikono ya maadui, ni siku ya kuponywa, ni siku ya kujivuna, ni siku ya kujilinda na Bwana. Pokea tena tumaini jipya, pokea tena imani mpya, pokea tena mwenendo mpya. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, usifiwe ujio wake. Walio wanyonge sio wanyonge tena, walio dhaifu sio dhaifu tena. Imekuwa amani kwa watu walioishia. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea neema, pokea viwango vingine. Sema amen kwa jina la Bwana.
Tangazo hili lilikuja na mambo moja hapo, nimekuambia ni kumponda shetani kichwa, ni kuondoa mamlaka yake. Naomba leo jikague, usijikague tu kwenye pilau, hapana. Jikague kiroho, jikague kimwili, jikague kwenye maono, jikague kwenye elimu. Wapi kuna mamlaka ya kipepo?
Acha kula pilau, ipige hiyo kwanza katika jina la Bwana. Maana unaweza ukala pilau lakini udhaifu, ukala pilau kuna kizuizi duniani. Wale pilau na wale pilau. Ujio wa Yesu ni ushindi mkubwa kwa kanisa, ili shetani awekwe chini ya miguu yetu. Natangaza mabadiliko makubwa, nasema tena, natangaza mabadiliko makubwa. Kama ujio wa Yesu ni ajabu, wewe umezaliwa kwenye ajabu, unaabudu kwenye ajabu, unaishi kwenye ajabu, unatenda kwenye ajabu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Sema.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu anainuliwa leo, kuna mtu anashinda leo, kuna mtu anashinda leo.
Narudia tena, kuna mtu anashinda leo. Weka daraja, weka mpaka, weka kikomo, useme sitalia tena, sitaogopa tena.
Haleluya, haleluya. Naomba tumalizie kipengele cha mwisho, ujio wa Yesu. Ujio wa Yesu huu umejaa matendo makuu ya ajabu. Ujio wa Yesu umejaa matendo makuu ya ajabu. Hii ndiyo leo. Unaposikia Christmas, usiwaze vitu vingi. Namba moja, waza ujio wa Yesu wenye matendo makuu. Kwenye kwaya ife habari mbaya, kwenye WWK ife habari mbaya, kwa vijana ife habari mbaya, kwa praise ife habari mbaya.
Tunabadilika katika jina la Bwana majeshi, maana tunampokea mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, aliyejaa habari njema. Haleluya!
Kwenye familia habari njema.
Amen.
Leo tunasherehekea ujio wa kipekee sana, sema amen,
uliojaa matendo makuu ya ajabu, uliojaa matendo makuu ya miujiza. Haleluya,
haleluya. Rudia, angalia, sikiliza. Alisema hivi, anaweza kuwa mtu ana duka kubwa la jumla, labda vitenge, unauza maandazi hapo, anakuonea wivu. Manake dunia imejaa roho mbaya, dunia imejaa mauaji, ina kanuni na sheria za kuua. Jamani, haleluya!
Ina kanuni ya kuua, lakini Yesu alipoitazama dunia akaona hivyo, alifanyika sadaka, alifanyika ukombozi, alifanyika afya.
Ujio wake ukaja kupindua hizo madhabahu. Leo dakika chache nataka kupindua hizo madhabahu, wanaokuonea wivu, wanaokuonea hasira, wanaokuonea unyonge, wanaotamani ufe leo, ipindue hiyo madhabahu, usherekee Krismasi nyingine ukiwa bado binti, ukiwa bado mama mwenye nguvu. Mtu aseme amen kwa jina la Bwana.
Wazeke wengine waendelee kupiga mazoezi ya kimungu katika jina la Bwana. Waumie wengine. Mungu akubariki sana sana sana. Waumie wengine, lakini endelea kukaa katika uvuli huu kwa jina la Bwana. Na mimi nimewaambia mwaka huu kuanzia leo hii tunapoanza, watu wengi watafunguliwa na madhabahu hii na utukufu ni wa Yesu katika jina la Bwana. Jina la Yesu liinuliwe. Ngoja nikwambie, hakuna mtu, hakuna taifa, hakuna raia, hakuna ukoo unayempenda adui. Umenielewa? Hakuna. Sijajua kama unapenda adui. Na Yesu aligundua kwamba uadui ni mbaya, ndio ulipofika wakati azaliwe. Naposema uadui, unaweza kufikiri tu ni yule mchawi. Unapokuwa na pressure ni uadui. Unapokuwa na sukari ni uadui. Unapokuwa mdhaifu ni uadui. Lakini ujio wa Yesu ulikuja kuondoa uadui katika jina la Bwana. Naeleweka? Ukiona majira yako yanachelewa ni uadui. Ukiona kufanya shughuli nyingi hakuna matokeo ni uadui. Usiufurahie wala usiukalie kimya.
Agiza ujio wa Yesu, saa hiyo hiyo utabadilisha mambo katika jina la Bwana majeshi.
Wewe nikwambie, kusikitika hakutakusaidia. Kulia hakutakusaidia. Kusimulia watu hakutakusaidia. Maana utaongezea watu umbea. Yaani ukiwa unasimulia sana unawapandia dhambi ya umbea. Naeleweka?
Amen.
Maana mchungaji wetu mmoja, hivi si tukamvike roho ya uongo, umenielewa? Yakamvaa roho ya uongo. Yaani jambo dogo nakuza. Yaani unapandia watu pepo, lishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikwambia, ukiona mtu amekuja amekufuata na kuambia, "Hey, nimeona zipu ya mchungaji," mwambie wewe ni pepo. Yaani maana watu ukija hapa, angalia kitu kingine, angalia mchungaji amevaa chupi gani ndani. Zipu imekaje? Hamjawahi kukutana nayo hapo? Eh? Yaani ni pepo kabisa kasoro mapembe. Leo tunaagiza ujio wa
Yesu, haleluya. Ni habari njema, haleluya, zenye furaha, haleluya. Ndoa yako iwe na furaha, kazi yako iwe na furaha, mama yako iwe na furaha, safari yako ijae furaha. Sema amen, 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 amen.
Ukiona mtu akusifii, pepo tu huyo. Yaani pepo ni nyingi. Umenielewa?